What does CBC stand for, by the way? Yeah, come again? Correct. Competency-based curriculum. What do you understand by CBC itself? What is happening in that academic, what do you call, in that system? You know, in our system, we had 7, 1 class 1 paka 7, and then we had from 1 paka 4, then for 5, 6, then you go to university. Still. Now, hii CBC wafanya vipi? Do you know what happens? Uh-huh. 1, 2, 1 to 6. And then? No, they don't call form 1. They call it year 7. Sio?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Wiki jana tulikuwa na mgeni sampuli nyingine ambaye madhumuni ilikuwa ni ya kutupa motisha. Alhamdulillah, leo tuko na ndugu yetu, ratibu wetu, ambaye kwa ajili yenu, kwa sababu ya muamko wenu, wamekuwa kila ambaye anasikia atuambia give me a chance, mimi nitakazungumza na vijana. Mimi nimemwalika na alhamdulillah, namshukuru Said Ali Taib kupokea mwito wangu, kupokea mwito wetu, kwa sababu kubwa ni kuwa sisi tuko tayari, twataka kugeuka. We want to change. Wanasema when the students are ready, the teacher appears. Sisi kwa kuwa tuko tayari, twataka kugeuka, basi twapata kila sampuli ya walimu katika juhudi yetu kutuona kama sisi twataka geuka. Kwa hivyo nafasi si yangu, nafasi ni yetu, mgeni wetu leo. Alhamdulillah, shukran Said Ali kupokea mwito wetu na kuitukua klasi yetu ya leo katika kutupa motisha. Jazakallah khair. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nataka kujiintroduce mwenyewe. Kwa majina ni Said Ali Hussein Taib. Mimi nazaliwa hapa hapa Old Town, kama kujua pale kwa Jumaan, karibu na kwa Jumaan pale ndio tulikozaliwa sisi.
Sana sana. Mashaallah,
Tulizaliwa kwa kupokewa kwa Yasin na wale mamama wale zamani, alhamdulillah.
mashaallah.
Na nikasoma Alidina, nikasoma Burhani ya primary, kisha nikasoma Alidina mpaka form 6, form 1 mpaka 6, ha? Kisha nikapata Kenyatta University Maths Physics, ha? Lakini nikaamua sina haja ya kuwa mwalimu. At that time I was working in a bank, ha? Mungu atatusamehe kufanya kazi katika benki, lakini tulifanya kwa muda mfupi, kwa ule muda ambao mpaka niingie university. Kwa bahati nzuri nikaitwa India tena vile vile, na vile vile nikaitwa another scholarship ambayo nilikwenda kusoma Turkey. So alhamdulillah nilikwenda kusoma, mwanzo nilikuwa nisome aeronautical engineering. Mimi na mwenzangu tulienda pamoja. Na kwa bahati nzuri mbaya tulipata barua kutoka kwa ndugu yake ambaye alikuwa akifanya kazi Kenya Airport Authorities. Akasema mwenda kusoma somo ambalo utakuwa hakuna kazi. Ha? Kwa bahati nzuri mimi I had very high marks, nilikuwa na high performer. Ha? Kwa hivyo nikaenda kwa foreign advisor, nikahakikisha nikabadilisha masomo, nikasoma computer engineering. So for 4 years nimesoma computer engineering, both software, hardware pamoja na electrical engineering minus.
Vile vile ukikwenda kwa history yangu, nilipokuwa niko Alidina, nilikuwa kuna hamu sana ya education mimi. Nikawa kule Ganjoni, tuko Ganjoni, nikaigeuza one of our neighbors' house into a tuition center. Ili nini? Naona watoto wetu sisi pale wanazoroteka. And I was a student. Na wala sikulipisha fees. Nikawa nawafanyia tuition. Vile vile nikaenda university, nikirejea for holidays, I was also running a tuition in Liwatoni, ha? Masjid Liwatoni. Nikawa nasomesha maths na physics, hiyo ndo strength yangu. Alhamdulillah, leo kuna wanafunzi ambao wamefanya mpaka PhD, they never forget me. Wakija, they in UK, wakija wananifuata mimi, nakumbuka. Kwa hivyo hamu yangu sana ilikuwa kwenye upande wa education, lakini professionally I became a computer engineer, right? Nilivyokuja nikafanya kazi as an analyst, nikawa group, sitaki kwenda hiyo mambo hayo, nikawa mpaka group computer manager, nini nini, mambo yote yale. Nika develop software pia kabla hii new window based, sio kabla ya kuja, we were in that one, I was there. So nimeiona mimi generation of IT moving from generation to generation, nimeiona. But in the background vile vile nikawa niko involved in certain boards, huh? Nikawa niko Ganjoni Primary Board, nikawa niko chairman wa Liwatoni, nikawa I was very interested na taalim ya watoto. Hata mwisho nikafungua skuli pia yangu Ahzab. Hamu yangu nilikuwa nataka kuweka taalim zote mbili pamoja, kwa sababu naona watoto wanalia sana, madrasa hakuna, nikaweka zote mbili, integrated system nikaweka, lakini ilikuwa ni mtihani mkubwa. Anyway, nikawa najitolea sana kwa upande wa taalimu. Hivi sasa mimi ni chairman wa Mbaraki Girls, na all these years nimefocus in education, nimeona exactly where the problem is na watu wetu na watoto wetu. Vitu viwili tu ndio shida zao, na hakika nyinyi nyote shida zenu ni hizo hizo. Mna problem ya English na mna problem ya Swahili, na hamtaki kusema. Nyinyi mwasema mwajua Kiswahili, kumbe hamjui Kiswahili. Wallahi, mimi nakwambia, I don't need to open your folders, ni wenyewe mnajijua, sio? Ha? Mtaona mko katika mwapata marks gani katika Swahili. Mwajiona nyinyi wenyewe. Kisha mwasema nini ni Waswahili. Na yote haya yote yaja ni kwa sababu sisi we don't take seriously. Wajua Allah Subhanahu wa Ta'ala asema na Quran, laqad khalaqna al-insana fi kabad. Ha? Maana yake nini hiyo? Laqad khalaqna al-insana fi kabad, maana yake nini? We have been brought here in hardship, ama sio? So it's not going to be easy. Haitakuwa rahisi. Haiwezi kuwa rahisi. Nyinyi mwaona wazee wenu waenda kufanya kazi, nyinyi mkaenda skuli ndio kazi yenu. Let me tell you, as you grow up, you start walking, isn't it? And you start, mnapelekwa skuli, sio? It's not a joke. You have been prepared. When you go to school, you have been prepared, right? You have to participate in certain part of the society, sio? Ha? Lakini nyinyi mwenda skuli, mwaona mwenda tu mwavaa uniform, mwenda zenu na mabegi yenu mkilegea, sio? Matafuta chakula kula haraka haraka, kula. Mimi sisemi nyote, kuna wengine. Ama sio? We don't take education seriously. Now wallahi we have the brains. Trust me. We have the brains. Kwa sababu ukitizama kwa masomo ya maths sisi tuko sawa. Kwa masomo ya science tuko sawa. Lakini English na Swahili ndio shida. Mpaka high school tunapata shida hiyo. I have analyzed this over years. Mimi I had another student of mine ambaye aliscore very high in maths, akapata top mark in the country maths, lakini kwenye English maskini yuko katika 70s. How do you do that? So the whole problem yetu sisi ni lugha, and we don't know to read, na dini yetu inashikamana na ikra. Huh? And we are very poor readers, very poor readers. Na hata tukisoma hatusomi critically, unaona eh? Words zatupita sisi twajifanya twajua, tunaenda baba. So many words zinatupita. Our vocabulary is very weak. Unaona? So that is contributing to our weakness. Unaona? Na kisha nini, kila ile weakness kila siku when you go to school, leo yankupita fulani, kesho atakupita mengine, kesho kutwa atakupita mengine. That means you are building up all the problems. Ha?
Kisha ukifika class 8 wewe uko chini huku juu. CBC now is another ball game altogether. Kwa hivyo mimi nawahusia, wallahi lazim. And the biggest problem we have is planning. We don't know how to plan. We have two critical problems. One, we don't know how to plan. Two, we don't know how to study. There is no book you read to tell you how to study. Iko? Ushawahi kusoma kitabu wewe ama ujistudia tu mwenyewe tu vile unavyojua wewe, sio? Sio? These are techniques. No, no, it's not love. Si mambo ya kucheka, ni mambo ya kihakika. Ama sio? Au mimi nasema urongo jamaa? Nasema urongo kweli? Yes, I'm telling you because through experience, I'm not talking through name. And you will never perform well if you are not going to plan. How many of you plan your work? Wangapi ambao wana plan? You plan. You plan. You plan. Which kind of plan? Can you explain the kind of plan that you have?
Plan of studying.
So how do you plan?
Oh, sawa.
So how do you plan? I want it to be an interactive session. Shaelewa, eh? Nisiwe ni mimi peke yangu nazungumza. Naam.
I plan first of all to focus on my weak subjects. Like for example, like you're saying, Kiswahili is my weak subject. I'm good in English, alhamdulillah. But Kiswahili is I'm a bit low.
Really, you're good English, eh?
Yeah. I'm good in English. Kiswahili is a bit low, so I focus more on Kiswahili so that I can bring my Kiswahili skills up. Then I go to the next weak subject and I spend at least half an hour for each subject. And I Yes, depends on the timetable that I have.
For each subject?
And I study the weak areas of each subject, not the entire perusing.
Okay. That's your plan?
Yes. So
Any other person who want to contribute to that? Okay. We are now living in the world of technologies. Si ndio? Hizi simu zetu zaitwaje? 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 Smart? The word is smart. I'm coming with that word smart. Unaona? Eh? So your plan must be a smart plan. Siku hizi it's not a matter of working hard. How hard? Fanya bidii, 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 bidii. How hard do you want me to work? It's not hard. You have to work smart. Na ile smart means what now? What do you mean by smart? S stands for specific. You see me, I wish I had a board here today. Huh? Because unajua, I want to tell you, smart, S, iandike, S. Your plan must be specific. Do you understand? Right? Okay. Your plan must be smart. Kisha the next one is M. M maana yake nini? It must be measurable. Thank you. It must be A nini? Huh? Accurate. Achievable. It must be achievable. All right? Ikisha A naingia nini? R. R nini? Realistic. And T is? Yes. That's how your plan should be. Now let me give you an example. All right? I want to give you an example. Suppose I'm studying maths now. Si decide, tutasoma maths. Lakini our plan yetu tutasema maths. No, you have to be specific. What is it in maths do you want to do? How many programs are you going to do? You get me? And then you have to measure it. It has to be realistic. Manake realistic, manake nini? Achievable. All right? It must be achievable and realistic. So, hii technology, as we are moving with technology, everything now gets into technology. Unaona? Even your plan must be a smart plan. It must be a what? It must be a what? Smart. A smart plan. So I give you homework. Nende nikafanye your own smart plan yako. Without planning, wanasema failing to plan is planning to fail. Yet we don't even know what plan is. Hatujui. Sisi twazungumza, tuamka asubuhi, tuenda skuli. Why do we have timetable in the school? That is a plan, isn't it? Ama sio? Sio. Ile ni plan. Tunatoka maths, tuingia English, tunatoka English, tuingia science, tunatoka science. The same way you need to plan your homework, all right? You need to plan not your homework, your strategy, all right? You must plan your strategy. You cannot succeed if you don't plan. Si rahisi. It's not easy. When I was in university, I was competing with the best Turkish students.
And you know, you can't sleep. Wana wazimu wale, wajua? Yani mean score yao ni 70s, si mambo ya nini. So if you slow down utakwenda. Na ukienda, I'm on scholarship, so you know if my marks goes down na mimi naenda, how will I explain to my people here that I lost my scholarship? So I was under a lot of pressure. Unaona, eh? And that also contributed, alhamdulillah. But alhamdulillah, I was surrounded by mentors. Huh? I was surrounded by mentors. Ami zangu, ndugu zangu, Saleh Taib was a big mentor wangu. Very big mentor wangu. Ilharham Saleh Taib. Ami zangu pia were very, very interested in me. Waliniona I was interested in academics. Huh? Were interested in me. Hata ami yangu Sheikh Abdullah Taib akasema, when I was in form 6, akasema mimi nitakupeleka Amerika lakini unilipe pesa zangu. Atanipeleka Amerika lakini nimlipe pesa zake. Lakini he had that kuwa mimi nitakupeleka Amerika uende ukasoma. Na kwa zile dua zao na mimi nikaweza kupata scholarship kenda nikasoma. So I was competing at a very high level, very high level. And in fact when I went to read computer engineering, wazee wangu wasema, la, maskini huyu sijui tutampoteza kwenye dini sisi. Takuwa hatuamini tena Mwenyezi Mungu. Wallahi nilipoisoma ile computer, it made me realize even how great Allah subhanahu wa ta'ala is. Ile computer yenyewe, it made me realize kwa kweli Mwenyezi Mungu ni mkubwa, si mchezo. Unajua ile uki shut down computer na uki bring back computer, it's like life coming in and out, isn't it? And then kisha inangojea, si ndio? Eh? Inajitambua kama vile wewe ukiamka asubuhi, mwanzo wataka mkono, una mkono sio? Unaona hivi ukiamka amka pole pole, sio? Your whole system will come back the same way. Computer is the same world. Never mind. So me, I'm telling you, you must have a what? A smart plan. All right? A smart plan is the secret to everything. And now you have to concentrate in these two languages. Why I'm talking to you on education? Because I'm seeing most of you are in that circle here. No, no? Right? And you are competing not in your school, you are competing in the country. No, no? Usijione kuwa wewe number one pale na marks zako ndogo ndogo pale. Sijui kama nielewa. Ha? You are competing in the country. Mimi naona ajabu watu wa mbali wanapata 90s, 97 in Swahili na kwetu sisi tuko katika 60s na 40s. You have to change. Kama vile mnaosema katika slogan yenu iliyosikia last time, but you have to really walk the slogan. Huh? You have to walk it. And to walk it, you must sacrifice, right? And you have to understand what resources are there available for me. Unaona? Eh? Wakati wetu sisi tulikuwa very difficult kupata resources, not easy. Lakini kwa wakati wenu resources are enormous. Can you tell me what resources do you think are available within you? Resources ambazo zaweza kukusaidia wewe in your education. Anybody else? Huyu anazungumza peke yake. Anybody else? Resources? Mwanielewa lakini nisema? Hii lugha mwaielewa? Ehe. Electricity, yes. Alhamdulillah. Kuna wengine walikuwa hawana, sio? What else? Ha? Aha, sema. Resource. Ha? Sema. Ha?
Internet.
Internet. Yes, internet. Uh-huh. How internet? Explain to me more about internet. What do you think by internet? How it will give you? Well, anyway, let me tell you what resources are. All right? Mwanzo mna walimu wenu. Mna vitabu. Si ndio? Ama hamna vitabu? Mna vitabu. Mna walimu ama hamna walimu? Mna walimu. All right? Mna nini tena ingine? Mna wazee wenu, sio? Your parents. They are making sure that unakula, you are doing everything, sio? And even if they are good in their subjects here, they should be able to assist you, sio? What else do you have? You have the smart phone. Mimi najua nyote mnatumia smartphone bwana. Ama mtumie? Si mtumia? Ah, mtumia bwana. Lakini mtumia kwa njia zenu nene. Sio? Ha? Wajua, let me tell you one thing. Let's talk reality jamaa. Tusizungumze ndio. Hii simu ni kama kisu, unajua eh? Kisu lazima tuwe nacho nyumbani, ama sio? Bila kisu tuweza kupika chochote? Hatuwezi, sio? Lakini kisu kile kile chaweza kufanya nini? Kumtinda mtu, sio?
The same way ni kama simu. Wallahi, simu is a great resource. Mimi nataka kusoma algebra, you can open YouTube, right? You will see algebra. Mwalimu atakufundisha. Ha? Wataka English, waenda kwa English. That means you are really using the resources. Naona? Eh? That is a great resource sisi tulikuwa kwa hatuna. And the biggest problem yenu nyinyi ni kwenda straight to questions paper, mnataka kujibu maswali tu. Aliwaambia mjibu maswali. You think by doing question papers, no, you are revising. You are not revising. Trust me, you are not. Like in science. Science ziko topic, sio? Sio? Wewe wenda kutafuta question paper, waanza kujibu question 1, 2, 3, si ndio? Au nasema wrong? Mkweli wrong? Kweli. Kisha wafanya nini? Wanaenda answer, sio? Wa tick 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 tick. Kisha inakosa hii, inakosa hii. Is that studying really? Is that studying? Huh? So how do you study? You have to, you see, hii ndio shida kubwa yetu. We really don't know how to study. Hatujui. Na walimu hawatawafundisha. Hakuna mwalimu atawafundisha namna kustudy. You have to develop your own technique, sio? Right? So can somebody explain to me how to study? Kidogo tu, mtu ambaye aweza kueleza mimi na study namna hii, to share together, masio?
Kabisa kabisa.
Who will be able to share?
Ile
Msiogope jamaa, si nyote mastadi nini? Au mstadi? Mstadi sio? Wote mstadi au mstadi? Good. So somebody stand up atueleze you are study vipi jamaa, hebu. Huh?
Masudi,
No, it's important, very important, let me tell you.
njoo hapa. Inuka inuka
Sema, mimi namtaka mmoja wa high school. Yuko wapi high school man?
Wewe tumtaja.
Masud, high school. Usiogope, sema everybody is right bana. You are right bana. Just say it too. See you study ama who study? Ama who study? What study? No, just say it. Simama tueleze, how do you study now? Bismillahir Rahmanir Rahim. Huh? Sikizeni jamaa.
Assalamu alaikum. You know, the people and everyone, their big mistake is they lack concentration when the teacher is teaching. Most especially the backbenchers. So like, oh, I want to be a backbencher so I can talk to my friends and the teacher won't see me. No, no, no. You're just giving yourself a disadvantage. So to do, try get the front seats. Next, listen to the teacher. If you don't understand, ask the teacher. Don't be afraid. As my friend says in madrasa, kuuliza si ujinga.
Okay, you thank you for that, but you have not explained how you study.
Oh, I was studying.
I want you to explain how you study at home.
Well, it's simple. Oh, at home.
Yeah, that's studying at home. You're not studying now, seriously. How you don't study at home?
Reading, I do.
You do. So tell us how do you study.
You know, CBC, some CBC books topics are self-explanatory.
It doesn't matter. Just say it.
Read ahead of the teacher.
Read ahead of the teacher, number one. So how do you do it? I want you to practically show me how do you do it at home. You sit with the book, and then what else?
Read.
You read, eh? And then you don't write it anywhere.
Wait, do right.
You just read like this.
Read and understand.
You read and understand.
Yes.
Okay, good. Thank you.
Because CBC books nowadays are self-explanatory.
Really, thank you very much. Jazakallah khair. Allahu Akbar. So that is CBC. Now I want somebody on 844.
Hata Kiswahili pia semeni,
Sema hata Kiswahili jamaa, usiogope. Unajua ni mtihani mimi nawapa because unajua I want to show you how you people are. Ah. Naam.
hata Kiswahili pia si lazima,
Wewe zungumza Kiswahili pia, no problem.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani njia ambayo mi natumia kwa kujiendelezea masomo yangu, jambo la kwanza, first of all, you must read ahead of the teachers, yeah. Second thing, I go by the topic. Ninaisoma ile topic, like the first topic in kama bio vile, topic ya kwanza nishaipitia Mi mwenyewe nina kitabu changu kando, huwa na yani najirudilia ile kila nikipitia kwa kando, na je, yani vile nilivyoelewa mimi naandika, alafu narudi tena naangalia, je, nimeelewa kadri na vile nilivyoandika? Kama bado narejelea mara ya pili, mara ya tatu, kisha alafu baada ya hapo niko na papers huwa past papers huwa naomba kwa mwalimu.
Thank you very much. You have mentioned exactly what I wanted, right? Jazakallah khair. Yeah, so naona he is writing. You see, what is the essence of writing? What is the essence of writing? As you write, you're also reading. Huh? As you write, usisoma sio? Kisha you write. When you are writing, you are reading. Ama you read? You are reading. And what are you doing in essence? You are printing. You are printing where? In your brain. Do you understand? Una print in your brain at times mpaka unakumbuka pia vile. That's the way to do it. Right? Because you need to print in your brain. Wajua brain yako ni kama hard disk. Unajua? Ona hii hard disk ya kompyuta hii. That's your brain. How you keep it there and how you retrieve it. Iko taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio? But at the same time, you also have to play smart. Right? You have to print, actually printing. Another way of printing is by teaching others. Unaona? Ukikaa na wenzako usiwe mchoyo. Right? Si mnakaa na wenzenu? It's very effective to study together. All right? When you are studying together, mimi nakumbuka when we were in form 6, huh? Tulijigawana subjects. Mimi nikawa nafundisha maths, mwingine akawa anafundisha physics, mwingine akawa anafundisha chemistry, mwingine anafundisha, sawa eh? Mimi nakwambia, as you teach, it actually sinks more into your brain. Hata nakumbuka kisa kimoja nilielezwa na wazee wetu, mimi mwenyewe si kwako lakini, right? Sheikh Bereki alikuwa akisomesha, right? Akitoa darsa. Basi alikuwa, there was a time anatoa darsa akawa watu wote hawako, akawa wazungumza peke yake. Auliza Sheikh kuna nini? Asema anajifundisha. Trust me, when you are teaching somebody, it is very effective. When you share, sharing is very powerful, right? They call it team, T-E-A-M, sio eh? And what does it stand for? T? Huh? T? Together, everyone achieves more. Ukisoma peke yako, mkisoma na wenzako utakumbuka zaidi. Unaona? That's why they have what you call group discussions. Sio? When you discuss in a group, you really are teaching yourselves. And let me tell you one thing, the best teacher is the student himself. Yule student ambayo yuko sharp is the best teacher than even the teacher. Kwa sababu nyinyi kwa nyinyi mnaelewana, si ndio? Akizungumza na yeye mnaelewana, sio? Akiandika pale dy by dx waelewana. Kwa hivyo there are a lot of techniques ambazo ziko mkizitumia we can improve our performance in Mombasa. Sisi siku zote tuambiwa tuko nyuma. Urongo kweli? Ha? School, mimi leo napata information school fulani, sitoitaja jina, right? Class 3, grade 3, 4, 5. What is happening now in grade 3, 4, 5? In CBC, what's happening? National exams. And there are some students wetu sisi ambao hawakwenda. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na ikiwa hukwenda, ujue ndio ujue ushakwenda. Manake hii ni assessment inaenda. Unaona, when you reach your final year, it's not one final exam. This all adds up to your final grade, right? I don't know if you understand what CBC is all about. Well, it's very important to understand. What is CBC all about? I know I'm shooting a lot. Huh? What is CBC all about? What is it about? What does CBC stand for, by the way? Yeah, come again?
Competency-based curriculum.
Correct. Competency-based curriculum. What do you understand by CBC itself? What is happening in that academic, what do you call, in that system? You know, in our system, we had 7, 1 class 1 paka 7, and then we had from 1 paka 4, then for 5, 6, then you go to university. Still. Now, hii CBC wafanya vipi? Do you know what happens? Uh-huh. 1, 2, 1 to 6. And then? No, they don't call form 1. They call it Year 7, sio? Ni junior high school. So you must understand, these things are changing. The academic, what you call the education system is changing. Even parents must be educated. Unajua? They must be educated. Ni wapeleka watoto wenu skuli na nyinyi hamuelewi mambo gani yanatokezea kule. Ni hatari kubwa sana. Sisi tunajaribu kama Mbaraki, mimi chairman Mbaraki, tunajaribu kuwaeleza parents, right? Na wao pia waelewe what is happening. Because you know, without the parental support, they always say you have three what? Three stones, sio? Which are these three stones? Huh? These three stones ni zipi na zipi na zipi? Ni the parent, the teacher, and the student. If you have one of the stone not working, the sufuria haiwezi kupika, sio? Waweza pika sufuria na majiwe mawili? Huwezi, na nyinyi mnapikwa pale, sio? Ama vipi? You are being developed, nurtured, unaona? Mnakuwa nurtured mpaka you become a computer engineer, or you become an electrical engineer, or you become a lawyer, or you become what do you call it, a doctor, or you become whatever, all right? But that started from where? From PP1, sio? Up to all the way mpaka university. So I think I gave you the reasons why we are not doing well, all right? And I think I was very clear. And most of you know exactly what I'm talking about, isn't it? Yeah? In high school, shida ni hiyo hiyo. You go to first year, mtu anabeba problems za first year, anakwenda second year, anazibeba, third year, anazibeba, and then we end up with the results that we have. Except certain schools, they do very well, alhamdulillah. We don't need to mention schools here, but some of them, our own schools, they are doing very well. And they are serious. The students are very serious, and they continue very serious, right? So my appeal to you is you need to change your lifestyle, all right? You need to change and work smart so that you fit into this new order. Unaona? Everything is becoming smart now. Simu pia ni smart. Even you have to be a smart student, sio? Even ibada pia ufanye kismart ibada. Sio wafanye ibada without knowledge, without ilmu. Ha? Lazima ufanye ibada na ilmu, right? Si dini yetu yote yafungamana na ilmu. Soma, soma, soma. Lakini sisi tumechukulia neno soma very lightly. Hebu you tell me how many of our homes tuna maktaba sisi? Do we have a maktaba in our homes? Library? Tuna? Tuna? Hatuna. Haya, how many in our homes tuna 1 hour reading hour? Tuna? Some other people I know, wallahi, they're very serious. They have 1 hour reading hour. Even the father, yuwachukua kama ni Qurani, kama ni gazeti, kama nini, lazima wana read. So we are very poor readers, yet we want to do very well. Sisi hodari kwa kuzungumza tu, kwa mdomo tu, mashallah. Ha? Duniani ile hodari sana, lazima tuseme, au sio? Lakini kwa kusoma hatutaki kusoma, na tunapenda kusikiza. Tukisikiza tuyabeba, tukiyabeba hatuendi kusoma. We don't go and refer back. Huh? We don't go and open and see. Hata ile uliyosoma skuli leo, go and open and see, right? Mimi nakumbuka, I want to share with you, nakumbuka Ilharham Bashar Hill, yule alikuwa ni educationist. Alikuwa na wajukuu zake wawili, leo they are doctors. Wajukuu zake wawili. They are what? They are doctors, right? Wale wajukuu zake wawili wakielekea kutoka nyumbani, they were performing very poorly. Walipokuwa primary, wana perform. Yule mama ajui afanye nini, yule babu akachukua sana John. Kila siku akitoka kutoka skuli, awaambia leo mnisomeshe yale mlosoma. So wala yule mzee akawa every day anakaa nao, whatever they have learned on that day wanamfundisha babu yao. Wao waona mfundisha babu yao, kumbe wao ndio wasoma, wanafundisha wao. Babu yao hata si exam shamaliza zake, lakini wakawa wasoma. Today they are doctors. You see? So effort has to be done, all right? Effort at home level. Yeah? Kama wazazi wenu pia tieni bidii jamaa, lazima mtie bidii. In fact mimi ningependelea pia siku nyingine ufanye hii, waite wazazi pia. They should also understand, unajua what is happening. It's not only the kids, the environment nyumbani also must assist, si ndio? Huh?
Ili muweze manake kuona ile good environment. Kitu kingine ambayo lugha zetu pia lazima tuwe na akhlaki nzuri, right? Tuwe na mfano mema. Ukisikia maneno haya ya mtaani hapa utasikitika, and then sisi ndio tunayazungumza. Anayazungumza nani? And it is all adding up to your character. Unaona? It's adding up to your character, it's adding up ukienda kule nje kule, ukienda skuli pia na inakuwa effect academically. Unaona? Ikiwa character yako mbaya, academically pia inakuwa effect. Lakini kuna wengine mashallah Mungu amewajalia vipawa. Kuna some exceptions to the rule, ama sio? Kuna wengine Mungu amewapa. Watu kama watu Marsabit wanapata top marks. Mtu anapata first division, anapata all A's, anapata first class honors in university, na yeye watoka mahali ambapo si kama hapa Mombasa. So we have no reason as to why we should not perform well. Si ndio? Do we have a reason not to perform well? Yeah? So who is the reason of not performing well? Yeah? No, no, say me. Who is the reason? Me. Wewe, wewe. It should point to you. So from today, I expect, what did you learn from me today? Huh?
Working smart.
Working smart. Number two? Huh?
Have a plan.
You must have a plan. Trust me, if you have these two things, then you will do very well. You will see yourself going to campus, right? And you will see yourself participating at a very high level. Let me tell you one thing. Don't look at the capacity of your parents. Pengine mzee wako hana uwezo wa kukupeleka, si ndio? Lakini taalimu yako itakupeleka. Your performance itakupeleka. Huh? I'm also coming from a humble family, but I went to read in the best universities. If it is to go there and pay, I would not afford. That is the reality, right? But what took me there is performance. Si ndio? The same thing it can take you. So hii msichukue kwa urahisi, right? Mchukue kwa ugumu sana, and you can be able to travel all over the world. Because I remember when I traveled first to Turkey. Wallahi, you need to move very fast because time passes very fast, right? Mimi mwenyewe sikujijua kama nitafika miaka 60, mara najikuta nafika miaka 60. Trust me, I was 10 years old hapa nikaenda mbio na kina Abdallah tukicheza ball pamoja. Time travels very fast. How many hours do you sleep in a day? How many hours? 10 hours. Who says 10 hours? Huh? How many hours do you sleep? I want us to calculate the number of hours, all right? How many hours do you sleep? 8, eh? Ah, kuna watu wavivu kweli. 10, 8. Okay, let's take a figure of 8, all right?
Normally.
Take a figure. In fact, you need to sleep around 6 to 7 hours. In actual fact, right? But let's take 8. So 8 hours tayari umelala. There's nothing you can, you lost that time, isn't it? All right. Ukiamka kuna ile time ya kujiprepare, sio? So how long does it take you to prepare yourself? Another half an hour, sio? All right? 1 hour karibu kula na nini, sio? Pamoja na kuswali nini yote 1 hour. Those are how many? 9 hours, sio? Eh? How many? 8, 8 plus no, 1, 9. Ukienda skuli, how many hours do you take? Right? 10 hours. How many hours? 12 hours. So 9 plus 12 ni ngapi? We calculate 9 hours, sio? Si unlala 9 hours. Unlala 8, sio? Oh, kula na kuswali na nini na kuzungumza zungumza nini na nini yote, but another 2 hours, sio? Huh? Walking yako kwenda skuli kuregea, I'm trying to make things easier. Ile walking nini kuja nini 2 hours, sio? Pamoja na kuswali. So na 8 plus 2 ni ngapi? 10. How many hours do you spend in school? 12 hours. How many? 11. 10 plus 11 ni ngapi? 21. How many hours do you have? You only have 3 hours for yourself in a day, right? If you have 3 hours, you imagine you're studying yote na study ni only if you can achieve the 3 hours, all right? So 3 hours in a day, in a week is how many hours?
21, sio? 21 in a month is how many hours times 4? 80? 84. 84 hours wewe ndio ni zako za kufanya studies zako na ni 84 hours in a month, eh? In 3 months is in 2 months is how many? 84 times 2 ni ngapi? 168, correct? If you convert that into days, how many days is that? 168 in days is how many? Yeah? Divide by 24, sio? 168 divided by 24 inakuwa ngapi? 8 days. Sio? So in a month you have only, no, less than 8 days. Huh? Huh? You have 7 days. Do you understand? Do you understand what I'm trying to say? You have no time. In 2 months, wewe una only siku 7 tu za kustudy. So you have no choice but to have a smart plan. You don't have time. Time nyingi wapenda kulala wewe. Sasa utadecide mwenyewe upunguze kulala, right? Upunguze time za skuli ile madomo domo domo sana, upunguze domo domo, alright? Ama unasema urongo? Yeah? You need to time management. This is called what is called time management. You need to control your time, sio? Kwa sababu huna wakati wewe. Ikiwa miezi miwili una only 1 week. In a year una how many days? Times ngapi in a year? One in 2 months una ngapi days? 7 days. How many 2 months are there in a year? 6, eh? 6 times 7 ngapi? 42. So in a year, hey, listen to me. In a year you have only 42 days. Just 1 month and 12 days kwa mwaka mzima ndio time yako wewe. Sijui kama unielewa. Unao time? Sasa hivi utaanza kupata nywele nyeupe. If you don't realize, it's moving very fast. The world is moving extremely fast. Kuna wengine wanasema in fact nataka hii hours pia iwe extended now because 24 hours is no longer enough, right? As I told you, as you can see the calculation, you have actually no time. Sasa wewe ukisema ati mimi I have 2 months to the exam time. No, I'm sorry, you don't have 2 months. If you have 2 months, how many days do you have? You have 7 days. So you have, yeah?
7 in 2 months here.
Yeah, ni two. So how many months do you have to the exam, final exam? Si sasa hivi tuko February, sio? Final exam ya class 8 nini March, eh? So how many?
7 days.
So you actually have 7 days in your hand. Sasa wewe mwenyewe amua upunguze usingizi, uzidishe time yako, alright? Ama katika chakula, time ya lunch time wa study huku kila. It's up to you. Wallahi, it is all in your, the ball is itself. Sio uje hapa uanze kuteza teza mipira ujue time, you don't have time. Ukicheza mipira ushapoteza wakati wako. Wakati umeenda. Ha? Kila ukifanya kitu ujue wakati uenda. So time management very important. Your plan must be smart and you must start planning. So I think kwa leo niweza kusimama hapo, sio? Na if there's any question regarding this, any question?
Kuna mtu yote ana swali amuulize?
Uliza jamaa, ile swali ambapo inakubani ile uliza.
Najua hata skuli wakisoma, mwalimu akimaliza atauliza any question, asema no. Did you understand? Yes. Alafu sasa hivi mpointishe mtu yoyote umuulize question na kujibu hapa, kama upati msiba hapa.
Anyway,
Sasa hapo, did you understand?
Was I clear? Was I clear kweli?
Usiogope kuuliza question yani. Ni kwa faida yenu, sio? Kwa faida yenu. Hiyo plan ya kustudy, kama wewe ulikuwa na system yako ya kustudy plan yako, pengine hii plan yako haiwezi kusongeza mbele. Waweza kumuuliza mwalimu, what is your plan? Wewe waweza kusuggest vipi sisi waweza kutuguide vipi namna ya kustudy au namna ya kuplan hizi for our studies, namna gani twafaa tufanye. Labda system yake ni old fashion, lakini ndio better zaidi, yako ni new fashion, kumbe sivyo unavyokwenda wewe. Mwaweza kupata advice pia hapo, sio? Guidance pia muhimu.
Okay, Although utasema yangu ni ya zamani, kwa hakika we are in IT now, we are in the IT world. Or as much as si mimi ni mtu mzima, sio? But I'm very much in the technology, all right? Nimeiona hii ikiwa technology inaenda generation to generation mpaka hii sasa naiona hivi sasa. One thing I can advise you, right? Kama yule mmoja alikuwa, for example, nitachukua example, right? Nachukua science paper, sio? I take a science paper, sio? So I do the exam, kweli I do the exam. But after doing the exam, I analyze which are the topics that I was weak in. It's not the zile no, wrong zile kwa jua answer yake, no. Ujue ni topic gani? Ah, kumbe mimi niko weak katika this topic, si ndio? You then have to look for resources for that topic. How do you look for resources? You go to YouTube, utafute zile mwalimu ambaye wafundisha ile kitu, right? Or you go to books and read, right? And the most important thing is to read, jamani, read. Ile topics ukishai read ile topic, kuna topical questions zile ile, sio? You'll be able to cement more and more, more and more. Everything gets into your mind. Unajua, the aim is to print in your mind. Unajua, eh? And very important is conceptually. You must understand. Ukisoma kitu uelewe. Hii ndio shida kubwa. That's why I'm telling you, the biggest problem we have is the languages. English muna shida na kisha mnataka perform very well. How do you read science if your English is very weak? Sio? If your English is very weak, how do you read the other subjects? Sio? Even hisabu ina lugha yake. Ile hisabu ina lugha. Sijui kama nielewa. Ile hisabu ina lugha yake, different from English. It's mathematical language. You must be able to catch the language for you to perform well. All right? Mfano, circumferences, you know what it is, isn't it? Unajua ni these are specific terms used for mathematical, sio? So you must understand the language. And to perform well in maths, let me give you, because it has been my subject, my best subject in my life, right? Maths, let me tell you one thing, it's a very simple subject. Very simple, right? Number one, you have to decide, mimi nitafanya, I know this topic, I have a problem. Every day I must do 20 problems in maths, all right? And the most important thing ni uelewe conceptually, uelewe. Mfano mimi nitakupa example. Hebu hii karatasi. Najua hii ya kwa for example, I just give you an example, eh? Cylinder, si unajua cylinder? Huh? Ukiambiwa calculate the surface area of cylinder, how would you do it? Conceptually, you must understand. Now, let me tell you, I don't want to know how you do it. Now, look at this. See hii nini? Circumference. So if I open it up, it becomes what? Rectangle. So you must be able to visualize. Unajua, maths is visualization. You must be able to sketch. You must sketch and understand, and you will do very well. You will remember me if you do that. Sijui kama nielewa nafanya nini. Si unaona hii cylinder? See, niki open up inakuwa nini? Yeah, which sides? Circumference huku na huku ni the length. Simple as that. So maths is very simple, very simple. This is one small example I'm giving you. I can even give you ile rotation of lines zile, it forms ninio, rotate. So you integrate from this point to that point, tuachane na mambo haya. Lakini me, I'm telling you, in maths, you must be able to sketch. Si uende ukajibu haraka haraka, right? Una sketch ile problem, and then you'll be able to do it well.
And how can they improve in English and Kiswahili?
How do you improve in very good question. Now, let me tell you one thing. Wajua, we are poor readers. Number one, we should be able to read. Jamani, tusomeni bana. Our Prophet sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza aliambiwa nini? Aliambiwa nini? Ikra. Tuambiwa sisi, si kuwa anaambiwa yeye peke yake. Sema anaambiwa, tuambiwa sisi ikra. Someni jamani. Hamtaki kusoma. You must read. Number two, you must read newspapers. Unajua hizi newspapers za weekend hizi, za weekend. Zile za Sunday. Kuna Nation na ipi Standard na Taifa. There is children's part, isn't it there? Kuna ma lot of stories pale ndani. You make a library of those ones every Sunday. Jamani, hebu punguzeni mikate mununue gazeti. Ha? Punguzeni mikate majumbani mununue nini? Gazeti. Na usome and soma, na ukiwa hujui word kwa sani yako ya underline, na uwe na dictionary pale karibu.
Ha? Na kisha usiwe na dictionary karibu peke yake, uwe na kitabu chako unaandika ile word and unaandika meaning yake. Within a short time you will have a strong vocabulary. Once you have a strong vocabulary, then you can be able to translate your whatever you have in mind into words, isn't it? And if you are doing an essay, a composition, you don't think Kiswahili jamaa kisha uandika Kizungu. Ah, mimi nilikwenda fulani, I went somewhere. Nafanya hivi? Hapana, you have to think in English and write English. Na Swahili hivyo hivyo msiitupe. Mkasema ati oh, sisi tunajua Kiswahili. You don't know Kiswahili. From today, take it from me, you don't know Kiswahili. You start from there and you will improve. You have to look for books za Kiswahili mujisomeshe jamaa. Si mambo ya ndoa na nini, hapana. You have to use the language which is required. Ile mnavyozungumza mwenda kuandika. Wale wanaomaka kule jamaa hawajui lugha yetu sisi. Sijui kama mmenielewa. Ha? You have to write standard Swahili language with standard syntax, if you understand what I'm saying, grammatically correct. And you must read vitabu vya Kiswahili vile vile. Nyuma nataka kufanya well in Swahili na hamtaki kusoma jamaa. Hebu niambie nani katika nini anasoma kitabu cha Kiswahili? Nyosha mkono usiogope, kisha tueleze habari yake kidogo. Ushaona jamaa? Wao mimi nawapatia homework. Next time you call me, nataka nijue wanasoma vitabu vingapi. Sawa bana? Eh? Is that agreed? Number two, how many books za English ambao umesoma? Ha? Hamsomi. How many vitabu vya Kiarabu ambao umesoma? Hamsomi. Eh? Kisha sisi tunataka kuwa academician jamaa, tunataka kusoma. Ah, sisi ni wanafunzi, wanafunzi nini? You are not even a student because you don't read, you don't need. How do you qualify to be a student? Just by wearing uniform. You are just wearing uniform, student uniform, but you are not a student. So from today, I challenge you to become a student. Right? Subhanaka bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Nafikiri upande wangu ninaweza kuendelea sana, lakini wakati.
Jazakallah khair Sayyid Ali Taib. Leo ni mafunzo tofauti na yale yatusomeshao kila siku sisi. Ameingia ile angle na ule ugonjwa pale ulipo. Kwa hivyo mimi nawaomba, you should heed this message. Manake nyinyi muko katika kusoma hivi sasa. Mimi nitadara jambo moja tu kwa ajili ya wakati wa umeshafika kuswali. Read, amezungumza read, soma. Huko nyuma katika klasi zetu wale wanafunzi, topic yoyote ambayo twasomesha huwa ile topic twatoa article yake, na kila mwanafunzi tukiondoka huwa auliza ile article ya ile topic, huwa sisi twampatia na is free of charge. Kwa hivyo amebara jambo zito sana. Soma. Hukusoma wewe huna tofauti na mnyama, huna tofauti na time. Akazungumzia time mambo mawili, soma, ameinsist na time. Time yako wewe wafanya nini? Wapoteza wakati wako katika kitu gani? Ametaja smartphone, ikaizungumza, ameizungumza kama ni kisu ya kata huku na huku. Most of us time ambayo twaitumia kwa smartphone hizi ni kuwa tuangalia magames, na sijui katika maisha yako wewe mahali gani zile games utakuja uzitumie ndio zikufae wewe, hazina mahali katika maisha yako. Nakumbuka wakati amezungumza wenda, by the time you realize unakuta you didn't do anything, hukufanya kitu chochote katika hii dunia. Na ukumbuke una mission, Mwenyezi Mungu amekutumiliza wewe hapa, kuna majukumu ataka wewe lazima uyafanye. Kwa hivyo siwezi kwenda mbele zaidi, lakini ametaja leo habari ya kusoma, na nawaambia lolote ambalo pengine muna tatizo katika masomo, basi huyu yuko nyumbani kabisa. Hata si mtu kama basi utakwenda mpata wapi, aishi wapi, lolote, any problem, mimi nina simu yake. Wataka wewe tatizo lako Akutatulie, basi tayari mwalimu tunaye ndani ya nyumba hii. Leo is a very big blessing nyinyi kwa wanafunzi kupata watu wakajitolea ambao wataka nyinyi muendelee na mfuzu katika masomo yenu. Kwa hivyo sina la zaidi, mimi ni kumshukuru yeye kwa wakati wake na pia kumshukuru katika kujitolea kwake, ambapo saa yoyote tuna tatizo sisi tuweza kumpata. Jazakallah khairi Sayyid Ali, Mungu akujalie khairi na wewe Mungu akupe afya, utuelimishe leo na kesho. Mungu una malengo yako na wewe Mungu akufungulie ya Rabbi ya dunia na akhira insha Allah. Jazakallah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.